Mimi kwa akili zangu za shule ya msingi huko vijijini, ningekuwa Zelensky ningejiongeza, ila sasa yeye na ma PhD yake hajui hata kidogo kujiongeza. Yani Selemani alitamani sana Urusi litengwe na dunia, ila mwisho wake yeye ndiye anayetengwa na dunia. Mambo ya hovyo kabisa. Sasa ripoti moja kubwa sana ambayo nimeona niwaambie ni kuhusiana na, unafahamu rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, yeye ndiye ambaye ametengeneza au ameitisha mkutano ambao unaitwa ni Peace Summit ambao utafanyika kule Switzerland, na ni mkutano ambao unatarajiwa kufanyika mwezi huu wa sita. Sasa Rais Volodymyr Zelensky ameizunguka dunia nzima, mabara yote kayazunguka kwa ajili ya kutafuta uungwaji mkono wa namna ambavyo mataifa mbalimbali yatajitokeza katika mkutano huo wa Peace Summit ambao utafanyika huko Switzerland kama ambavyo nimewaambia, ili aweze kuzungumza yale ambayo anaona yanafaa kuzungumzwa, lakini kubwa zaidi ni kuona njia bora ya kumaliza mgogoro kati yake pamoja na taifa la Urusi au Bwana Vladimir PUTIN. Sasa baada ya kuwa amezungusha bukta we huko katika mataifa mbalimbali, hatimaye watu wake wa karibu kabisa wamegoma kwenda katika mkutano huo. Miongoni mwa watu ambao wamegoma ni pamoja na Marekani ambayo imegoma kwenda katika mkutano huo. Nawaambia hapa sababu za kwa nini wamegoma. Ripoti hii inapewa nguvu ya kutosha na Dr. Nasoro ambaye huyu ni bingwa wa kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa wale ambao mnasumbuliwa na upungufu wa nguvu za kiume, udhaifu wa nguvu za kiume, lakini pia kama una changamoto ya kutozalisha manii kwa wingi, lakini pia una changamoto ya kumpea ujauzito mwanamke wako, lakini pia inawezekana hauna hamu ya tendo la ndoa, na pia inawezekana una changamoto ya ngiri aina zote, lakini hauna uwezo wa kurudia tendo la ndoa, mpigie simu sasa hivi Dr. Nasoro ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Santiago Msongora pale, kwa simu namba 0717 7491 13 au 0693 43 28 24. Sasa twendeni kwa Bwana Zelebobka, Bwana Selemani, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ana haha kuitafuta huruma ya ulimwengu, lakini ulimwengu kwa bahati mbaya hauna huruma tena. Rais wa Marekani Joe Biden ambaye ndiye muungaji mkono namba moja, ambaye ndiye alimwambia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aingie katika mgogoro na Urusi, ametangaza kwamba hatokwenda katika mkutano wa kilele wa amani ambao umeandaliwa na Rais Volodymyr Zelensky, na badala yake makamu wa rais Kamala Harris pamoja na mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jake Sullivan watatakiwa kuhudhuria katika mkutano huko huko Switzerland au Uswizi. Mkutano huo wa kimataifa ambao ulipendekezwa na Volodymyr Zelensky unalenga kuungwa mkono matakwa ya Kiev kuhusu mgogoro wa Urusi, ambapo Urusi yenyewe haijahalikwa. Hata hivyo, pia Beijing, China imekataa kuhudhuria katika mkutano huo, lakini kama haitoshi, Saudi Arabia na wenyewe wamegoma kabisa kuhudhuria katika mkutano huo, huku Kenya ambaye ni mwanachama kutoka nchi za Afrika Mashariki, yeye amesema atakwenda huko katika mkutano huo. Makamu wa Rais Kamala Harris atasafiri hadi Lucerne, Uswizi mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 kushiriki katika mkutano huo wa amani nchini Ukraine. Msemaji anayefahamika kama Kirsten Allen ameyazungumza akisema kwamba hii inasisitiza dhamira ya utawala wa Biden pamoja na Harris kuunga mkono juhudi za Ukraine ipate amani na haki ya kudumu. Jambo hili pengine ilikuwa inafaa kuwa ni alamu kubwa sana kwa Rais Volodymyr Zelensky. Ni mkutano mkubwa sana, haikutakiwa hata kidogo kutumwa makamu wa rais, bali Rais Joe Biden mwenyewe alitakiwa kwenda katika mkutano huo. Ratiba ya safari ya Biden ndiyo ambayo imemfanya ashindwe kuhudhuria katika mkutano huo, kwani anatarajiwa kutembelea Ulaya baada ya miaka 80 ya kutua kwa Normandy nchini Ufaransa na sehemu ya mkutano wa kilele wa juu wa G7 ambao umepangwa kufanyika Juni 13 hadi 15 kusini mwa Italia. Na hii ndiyo sababu ambayo inatajwa kwamba inaweza ikawa ni sababu ya Rais Joe Biden kutohudhuria katika mkutano huo. Wiki iliyopita kiongozi huyu wa Ukraine alijaribu kumshinikiza rais wa Marekani kupeleka au kufika katika mkutano huo wa amani ambao utafanyika huko, lakini Rais Bwana Volodymyr Zelensky anasema kitendo cha Joe Biden kutofika katika mkutano huo Hili ni pigo kubwa kwake, kwani alisema ulimwengu unamhitaji Rais Joe Biden. Zelensky pia anadai kwamba mtu yeyote ambaye hatahudhuria mkutano huo basi atakuwa anaungana na rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Unafahamu Rais Zelensky alikutana hivi majuzi na rais wa Marekani Joe Biden, na moja kati ya mazungumzo ambayo waliyazungumza ilikuwa ni kuhusiana na mkutano ambao utafanyika tarehe 15 ya mwezi wa 6. Sasa kwa nini hawa jamaa wameamua kupanga ratiba pale pale ambapo ratiba ya Rais Volodymyr Zelensky ipo? Ndio maana nasema kama ningekuwa mimi na akili yangu ndogo kabisa darasa la 7, ningejua kabisa kwamba hao jamaa, huu ni mpango mkakati kabisa, ni namna ya kumuignore Rais Volodymyr Zelensky, lakini wanashindwa tu kumwambia moja kwa moja. Yaani kitu pekee ambacho nimekiona katika hili la Rais Joe Biden, yeye mwenyewe ni mjanja vibaya mno. Amegundua kwamba yani amani bila uwepo wa taifa la Urusi huko ni kazi bure. That's why jamaa mwenyewe naye kaamua kujivua gwanda. Ameamua kutokwenda katika mkutano huo kwa sababu Urusi tayari walikuwa wametangaza kwamba wao hawatakubali amani yeyote ile ambayo itatolewa au maagizo ya amani yatakayotolewa kama Urusi yenyewe haitashiriki katika mkutano huo wa amani. Na condition za Urusi ambazo walizitoa zilikuwa ziko wazi tu kwamba wao wana condition zao ambazo wamezitoa kwenda kule nchini Ukraine, na wakasema kama condition hizo zitakuwa zimefanyiwa kazi, basi hapo ndipo watakapofanya hayo maamuzi ya kuingia kwenye meza ya amani. Lakini pia sasa hivi Ukraine haina rais. Rais Vladimir PUTIN alizungumza akasema hawawezi wakakaa kwenye meza ya amani kwa sababu taifa la Ukraine halina rais yeyote ile, kwa hiyo ni taifa batil. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea, nikaona ni share na nyie. Lakini kama itoshi, tumeona pia Urusi wameendelea kutoa onyo kwamba Marekani hawatakiwi kufanya kosa baya ambalo linaweza likagharimu mipango yao yote. Urusi imeionya Marekani kutofanya makosa ambayo yanaweza kusababisha madhara makubwa. Maneno ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov, ambapo ametoa maoni yake kuhusiana na idhini ambayo imetolewa na Marekani kwa Kiev kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha za Marekani katika eneo la Urusi, hasa pale eneo la Kharkiv. Anasema, ningependa kuwaonya maafisa wa Marekani wasifanye hesabu zisizo sahihi, hesabu za kijinga ambazo zinaweza kuleta matokeo mabaya zaidi katika taifa hilo. Anasema kwa sababu zisizojulikana wanadharau ukali wa upinzani ambao wanaweza kukutana nao. Rais wa Urusi amezungumza juu ya mada hii mara kadhaa. Kauli ya Bwana Ryabkov. Ametoa wito kwa maafisa hao ambao hawajali chochote kuchukua muda na kuchambua kile ambacho PUTIN amekizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kule Tashkent. Ryabkov amesema kwamba katika hafla hiyo rais wa Urusi alionya akasema kuna umuhimu mkubwa sana ambao unatakiwa kuchukuliwa kwa uzito, yani maonyo ambayo aliyatoa Bwana Vladimir PUTIN anasema yanatakiwa kuchukuliwa kwa uzito zaidi. Majibu ya Moscow kwa mashambulio ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine dhidi ya vituo vya kijeshi vya Urusi pamoja na mfumo ndilo utakaokuwa umesababisha Marekani kupokea mapigo ambayo haijawahi kuyapata, ambayo yatakuwa ni mapigo ya makombora. Majibu haya yanaweza kuwa na ulinganifu, lakini pia yanaweza yakasababisha USA ikapata gharama kubwa sana kutokana na hicho ambacho atakuwa amekifanya pale nchini Ukraine. Anasema mwanadiplomasia huyu wa Urusi kwamba taarifa ya mkuu wa wafanyakazi maalum wa Ukraine katika wizara ya ulinzi pale Ujerumani, Major General Christian Freuding, ambaye anaamini kwamba Kiev inaweza kutumia mifumo ya makombora kupambana na ndege za Patriot kuishambulia Urusi. Anasema tunajua kwamba nchi za magharibi zipo kwenye njia ya kuongezeka katika mgogoro na Urusi. Kwa hivyo, kwa upande wetu, hatua zozote muhimu zitachukuliwa ili kupunguza vitisho ambavyo vinahusiana na ongezeko la mashambulizi ambayo yanafanywa na nchi za kimagharibi kupitia Ukraine. Uingereza, Ufaransa, Poland, Uswizi, Jamhuri ya Czech, Ufini, Uholanzi na majimbo ya Baltic, Lithuania na Latvia na Estonia ndiyo ambayo yalisema kwamba yenyewe yako tayari Ukraine ifanye mashambulizi katika taifa la Urusi. Hata hivyo, mawaziri wa ulinzi wa nchi za Umoja wa Ulaya wamejadiliana kuhusiana na jambo hili, ambapo tuliona Hungary, Hispania, Italia na nyingine ziligomea kabisa mpango wa Marekani pamoja na hizo nchi nyingine wanachama wa NATO Kuiruhusu Ukraine kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema kwamba jeshi la Urusi hivi sasa linajiandaa kwa vyovyote iwezekanavyo kufanya shambulio katika eneo lolote ambalo watakuwa wameshambuliwa nalo. Kama pia zitakuwa zimeshirikishwa nchi za NATO, basi wao watazishambulia pasipokuwa na hiana yeyote. Yani hivi sasa ninachokiona, iwapo itabidi turudi kwenye mada hii baada ya hali ambavyo inaweza kutokea baada ya vita ya tatu ya dunia, yani kama tutalazimika kurudi kuzungumza baada ya kutokea kwa mapigano makubwa ambayo yanatarajiwa kutokea, basi hatuwezi tukawalaumu Urusi hata kidogo, kwa sababu Urusi kwanza wamekuwa ni watu fulani wastaarabu sana. Every day wanajaribu kutoa onyo, every day wanajaribu kutoa tahadhari, lakini watu ambao wanapewa tahadhari hata hawasikii, kwa maana ya hao wa magharibi wanaendelea kuicall hilo taifa la Ukraine. Lakini pia tumeona kauli nyingine ambayo imetolewa na hao wa Marekani, wanasema Marekani hawatazuia mashambulizi ya Ukraine ambayo yanatarajiwa kufanywa ndani ya Urusi. Uungwaji mkono wa Washington kwa Kiev daima unabadilika. Ni kauli ambayo ilizungumzwa na John Kirby, ambapo anasema Washington hivi sasa imeipa Kiev ruhusa ya kutumia silaha za Marekani kulenga shabaha tu katika sehemu ya Urusi ambayo inapakana na mkoa wa Kharkov wa Ukraine, lakini haitaondoa au kulegeza vikwazo zaidi na kupanua jiografia ya mashambulizi hayo mpakani kulingana na namna ambavyo vita itakuwa inaendelea. Wiki iliyopita Washington walitangaza rasmi uamuzi wake wa kuruhusu Kiev kutumia silaha za Marekani nje ya eneo ambalo Marekani inachukuliwa kwamba ni eneo la Ukraine, ambayo inadaiwa kwamba hadi sasa limezuiliwa tu na kipande kidogo cha mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Volodymyr Zelensky alipongeza hatua hiyo, lakini mara moja alidai kwamba jambo hili halitoshi. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatatu pale White House, msemaji wa usalama wa taifa John Kirby anasema kwamba sera ya Washington na heshima ya kupiga marufuku matumizi ya ATACMS, kwa mfano mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi, haijabadilika, lakini anasema kwamba wataona mambo yanavyokwenda ndivyo watakavyoiambia Ukraine iweze kufanya jambo gani. Marekani inakaribia kuruhusu Ukraine kufanya mashambulizi katika taifa hilo la Urusi, jambo ambalo limekuwa likipelekea pengine kuashiria kutokea kwa vita kuu ya tatu ya dunia kama ambavyo ilionywa na rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN. Sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya sera ambayo yameiruhusu Kiev kufanya mashambulizi katika maeneo ya kijeshi ambayo yanakaliwa na taifa la Urusi, jambo ambalo Urusi walisema hivi wao watahakikisha kwamba wanarudisha nyuma mashambulizi yote ambayo yatakuwa yamefanywa na mataifa ya kimagharibi hasa katika taifa lile la Ukraine. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa vizuri, sijui kama mnaelewa vizuri au nimewavuruga tu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Urusi wenyewe wamejaribu, wamejitahidi kwa kadri wawezavyo kuionya Marekani pamoja na watu wengine. Ijapokuwa nimeona jana rais wa Marekani mwenyewe anasema yeye hataki itokee vita tatu ya dunia. Nilimwona Rais Joe Biden anasema hataki itokee vita ya tatu ya dunia kwa sababu anajua madhara yake yatakuwa ni nini. Ijapokuwa hawataki kabisa kuonesha kwamba wamelaza mshale, lakini ukweli unabaki pale pale. Yani mambo yamezidi kuwawia vigumu sana, kwa sababu mtu ambaye wanahangaika naye Bwana Vladimir PUTIN ni mtu ambaye hauoni kama ana dalili za kulaza mshale. Every day anasema we are standing stronger and stronger kwa kadri ambavyo wanaweza, jambo ambalo kidogo wa magharibi linawashtua kwamba hawa jamaa kwani walikuwa wamejipanga vipi vipi mpaka wahakikishe kwamba wanapambana na hiyo nchi za kimagharibi kama ambavyo wanafanya as we speak.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.